Mimi naitwa Bwana Joseph Kalembo, ni mkazi wa Manispaa ya Morogoro. Mimi nashughulika na huduma hii ya huduma za mazishi. Ni muuza wa biashara majeneza, usafirishaji, mapambo kwenye mazishi, ukihitaji mambo ya MC, mziki, yote yanapatikana. Ndio.
Unaweza ukatuambia changamoto kubwa ya hii biashara ya majeneza nini?
Changamoto kubwa hasa ni mtaji. Yeah, sana sana ni mtaji, kwa sababu hii biashara ina upana mkubwa sana, ina mambo mengi sana. Ina mambo ya usafirishaji, ina mambo ya mapambo, ina mambo yanatakiwa unahudumia chakula kwenye msiba. Sasa mtaji ukiwa mdogo kidogo mambo yanayumba. Na gharama sasa hivi ya vifaa tunavyotengenezea masanduku, ukweli ni kwamba vifaa vimepanda sana bei sasa hivi.
Okay, na imeshawahi kutokea umeuza jeneza alafu mtu akaja kurudisha labda hajalikubali au jeneza bovu au vipi? Ushawahi kukutana na changamoto hiyo?
Changamoto kama hizo zipo na zinatokea mara kwa mara tu, kwamba baina ya ndugu mwingine amenunua jeneza, mwingine anakuja hajaridhika na jeneza, anasema halina ubora, kwa hiyo anataka libadilishwe, lichukuliwe zuri zaidi ya hilo, ili tu mpendwa wao wakamstiri katika hali ile ambayo inaleta faraja.
Unahisi majeneza aina gani ndo ambayo yanatoka zaidi? Aina gani ya majeneza ambayo yanauzika kwa haraka?
Kwa hapa Morogoro majeneza yanayouzika kati ya 150,000 mpaka 300,000. Hayo ndo yanaenda sana. Sana sana 150,000 ndo yanaenda sana. Yale ya kuanzia 300,000 mpaka 800,000 mpaka milioni inakuwa ni mara chache chache sana, kwa sababu hayo obviously ni watu ambao wanakuwa wenye uwezo.
Okay, na tumezoea kuona majeneza huwa yanaogopeka. Na wewe upo nayo hapa na unashinda nayo yani asubuhi mchana, na wewe ndo biashara yako. Sasa jeneza linaogopeka wakati gani? Ikiwa ndani kaekwa mtu au likiwa lenyewe?
Ukweli jeneza linaogopeka pale anapowekwa mtu. Hata mimi mwenyewe jeneza nikikuta limewekwa mtu naliogopa. Lakini kama halina mtu linakuwa kama furniture kama kawaida tu. Kama kabati la kawaida tu. Kwa sababu hizi ni mbao kama vile tunavyotengeneza kabati la nguo. Sasa na ile jeneza hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi hata ukiniambia nikakae nalo nyumbani nakaa nalo tu.
Na kwa siku unauza majeneza mangapi?
Hapa ukiniambia kwa siku unauza majeneza mangapi kidogo itakuwa ngumu. Isipokuwa sisi tunachukulia hesabu ya kwa mwezi. Kwa mwezi unaweza ukatoa jeneza labda 20, 15 kwa mwezi. Kwa sababu unaweza ukakaa siku usiuze jeneza, ukakaa siku mbili usiuze, lakini kuna siku unaweza ukauza matatu. Ila kwa mwezi tunachukulia hesabu ya 10 mpaka 15 mpaka 20.
Tofauti sasa biashara hii zamani na sasa hivi. Unaona kwamba kadri siku inavyozidi kuja biashara inakuwa ama ni tofauti na zamani, nikimaanisha kwamba wateja watu kuondoka. Watu wanaondoka kwa kasi au wamepunguza sasa hivi?
Kwa sasa hivi watu wamepungua, wamepungua kwa sababu kuna tulipita hapo nyuma kwenye wimbi lile la ugonjwa wa corona pale, kwa kweli biashara ndio ilikuwa inatembea sana, ila sasa hivi imeshuka. Sasa hivi imekuja pale pale kwenye ile level yake ya kawaida.
Unawaambia nini sasa wateja wako?
Unajua ukisema neno karibu wateja huwa hawapendi, lakini hii kwa sababu ni biashara, ila mimi na tu nawashauri watapohitaji kitu bora waje kwa Eric Funeral Services hapa Morogoro.
Okay.
Yeah.
Na imeshawahi kutokea yani jeneza uliomuuzia mtu afu mtu amekuwa ni mrefu kushinda hilo jeneza?
Na hiyo inatokea mara chache sana, kwa sababu mimi huwa nakuwa mwangalifu. Kabla mteja wangu hajachukua sanduku huwa napenda kujiridhisha kwanza marehemu au mpendwa wetu ana umbo gani, ana urefu gani kabla hajachukua sanduku. Kwa hiyo huwa tunaruhusiwa kwenda kupima, kuondoa huo usumbufu.
Kwenda kumpima marehemu?
Yes, tunaenda kupima marehemu mochwari. Unaenda kuangalia urefu wake, unaangalia unene wa marehemu, ni vitu vya kawaida hivyo.